Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Tunduma, waheshimiwa viongozi wa chama tawala na wa vyama vingine vya siasa, Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti Halmashauri ya Mji Tunduma, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Tunduma, waheshimiwa madiwani wote, viongozi wa taasisi za serikali na zisizo za serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau watoto wetu. Watoto oye! Mtoto wa kike oye! Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetuwezesha kuiona siku hii ya leo, kwani ni neema tu, hakuna anayestahili. Ni mapenzi yake yeye. Waliolala mauti au walio wagonjwa, ni yeye aliyetuchagua kwa kadiri alivyoona inastahili, ili kila mmoja kwa nafasi na pumzi aliyompatia aweze kumsifu na kumrudishia sifa na utukufu siku zote. Wanawake wa Tunduma na Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, siku ya wanawake kitaifa na kidunia huadhimishwa kila ifikapo siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, na siku hii muasisi wake ni Bi Clara Zetkin ambaye aliongoza maandamano kwa muda wa siku 2 mfululizo. Unaweza ukaona nguvu ya mwanamke, hachoki, hapumziki, anapambana kutaka kuhakikisha kwamba mwanamke naye anatambulika, mwanamke anapata haki sawa na mwanaume. Biblia inaelekeza usawa, Korani takatifu, hali kadhalika katiba ya Tanzania inatambua usawa ni nini. Na kwa kuliona hilo katika sheria za Tanzania, tulianza na sheria za ardhi, sheria namba 1 na sheria namba 2. Maana kabla ya miaka ya 90 huko nyuma, mwanamke alikuwa hana haki ya kumiliki ardhi. Lakini sheria zetu baada ya kubaini ya kwamba huyu mtoto wa kike ambaye tunamtenga na kumweka mbali ndiye mlezi wa jamii. Tunaamini mtoto wa kiume anakuza ukoo, lakini hii ni kauli tu. Hakuna mtu mzuri anayeweza kuilea jamii na kuifikisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kama mtoto wa kike. Wanaume mnaweza mkawa mashuhuda wa hili, hasa kwa nyie ambao mna ndoa. Mke wako asipokukumbusha kuhudumia familia ya wazazi wako, unakumbuka? Mama hata kama yeye ni mama wa nyumbani, ile hela ndogo unayomwachia ya chumvi ataibana hiyo hiyo ili aweze kuhudumia familia yake. Sio tu kuhakikisha baba unarudi kazini ukapata chakula na furaha na amani ya moyo. Katibu tawala hapa ameweza kutuonyesha ni jinsi gani mama yake alipambana. Sijui kama kwao wamezaliwa wa kiume peke yao au wa kike, au mama aliwapeleka shule wote bila kujali, lakini ameweza kutuonyesha nguvu ya mwanamke, thamani ya mwanamke. Hakuona kuwa ni udhalilishaji yeye kuuza wali au supu ya makongoro, lakini kikubwa alichokiona ni muinue kijana wangu ili kesho aweze kuja kunibeba mgongoni. Afisa tawala, usimwache mama, ukimwacha utakuwa umeshalaaniwa. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu inatuambia ya kwamba wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa. Wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa. Ni kwa nini wanasema wanawake katika uongozi? Uongozi ni jambo pana na hakuna kitu chochote kinachoweza kuendelea.
Bila kuwa na uongozi. Inawezekana ni uongozi ambao mlikaa mkapiga kura au hamjapiga kura, ila atatokea tu mmoja ambaye ndiye atakuwa anaweza kuwaongoza wenzake, kuwaelekeza kitu gani kifanyike kwa wakati gani. Hata wafanya fujo darasani wana kiongozi wao, na yule akidhibitiwa, basi zile fujo zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo tukiangalia kauli mbiu hii inatuelekeza kutambua nafasi ya mwanamke mmoja mmoja na kwa ujumla katika uongozi. Hii ni bila kuwasahau watoto wa kike. Watoto wa kike wanatakiwa waendelezwe sawa na watoto wa kiume. Nakumbuka nilipokuwa shule ya sekondari, kulikuwa na mwalimu wangu mmoja, sitataja jina lake, ila kama kuna mtu hapa ambaye amesoma Bwiru Girls Mwanza anaweza akatambua mwalimu huyo. Alikuwa maarufu tukimuita Ng'ong'ongo. Mwalimu huyo alikuwa na watoto wa kike tu, na kila mwaka ilikuwa mke wake ni lazima aongeze mtoto mwingine. Tulikuwa tumejiwekea mazoea ya kujua ni mtoto gani amezaliwa. Tukikutana naye mwalimu tunampongeza. Shikamoo mwalimu. Hongera mwalimu, mpata mtoto gani? Alikuwa anachukia sana. Jibu lake lilikuwa ni fupi, yale yale. Lakini alikuwa anasahau ya kwamba yeye yupo katika shule ya watoto wa kike. Anatufundisha sisi watoto wa kike. Yeye kama kiongozi akiwa anawadharau watoto wake, hawapendi, hawapeleki shule. Na sisi anatufundisha tupo katika ngazi ya A level. Je, na sisi watoto tusingepelekwa shule na wazazi wetu, yeye angepata wapi ujira wake? Hili ni jambo la kulizingatia mzazi yoyote, uwe wa kiume uwe wa kike. Mtoto awe na ulemavu asiwe na ulemavu, tutambue kwamba kiongozi bora ni kiongozi anayeanza kupata matunzo bora kutokea akiwa tumboni mwa mama yake. Mama mjamzito hatakiwi kupewa stress. Kina baba inabidi muweze kuzitambua hali za wake zenu kipindi hiki. Ni kipindi ambacho unaanza kumwandaa yule mtoto aliyoko tumboni. Mama anaponung'unika, anapohuzunika, hali kadhalika na mtoto atakuja kuzaliwa katika hali hiyo hiyo, aidha ni mwenye furaha au yeye ni wa kushika tama, kulingana na vile ulivyomwandaa mtoto huyu. Unapomwandalia chakula na kumbusu shavuni mtoto wako na kumwandaa asubuhi aende shule, unampa kujiamini. Kama unavyomwandaa mtoto wa kiume, unatakiwa uweze kuifanyia tathmini kwa mtoto wa kike, usimuache nyuma. Sio asubuhi unamwamsha binti yako aanze kusafisha nyumba, kuosha vyombo, ndiyo aweze kuoga aende shule. Maafisa ustawi wa jamii hawa wote wanapambana katika kuitambua vema saikolojia ya mtoto. Na tukiingia hata katika muhimili wa mahakama, nao pia umeweka mazingira ya kuweza kupambana na jambo hili. Sio tu zile sheria zilizotungwa na Bunge, ukifika katika mahakama wao wametenga siku maalum ya kuweza kuwasikiliza watoto katika hali ya uhuru waweze kujielewa. Hii yote ni katika kuhakikisha ya kwamba mwanamke anasonga mbele, mwanamke hanyanyaswi, hanyanyasiki, mwanamke anaenda kuwa kiongozi bora.
Ninatambua na kuthamini mchango wa viongozi wanawake waliopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma kama mamlaka za serikali ya mitaa, juhudi na jitihada wanazozifanya wakiongozwa na mkurumbe jasiri shujaa Mama Regina Bieda, mama mpambanaji, mwajibikaji na anayepambana kwa nguvu zake zote bila kulala wala kuchoka kuhakikisha Tunduma yetu ya leo inazidi kupaa kimaendeleo na kusimamia miradi mikakati kwa lengo vya wanawake, vijana na watoto wenye ulemavu, ambapo hata leo nilipopita kukagua katika mabanda mbalimbali nimeweza kukagua shughuli za vikundi ambao ni wanufaika wa mikopo inayotolewa na halmashauri, na wapo wengine ambao wametajwa wanaotarajia kupokea mikopo hiyo, na wengine wameambiwa barua zao zina mapungufu waweze kufika halmashauri ziweze kurekebishwa. Nikaweza kuwaona pia wanufaika wa TASAF wazee, nikajua kabisa kwamba fedha hizo bado zipo na halmashauri kupitia idara ya maendeleo itaendelea kutoa elimu ya kuunda vikundi na uanzishaji wa miradi na kuvisaidia vikundi vingine kukidhi vigezo ili viweze kuwezeshwa kiuchumi. Hivyo nawapongeza wanawake wote na wanaume mlioungana nasi leo hii katika mabanda ya maonyesho na utoaji elimu kwa umma. Rai yangu kwenu, kwa wanufaika wa mikopo, mjitahidi kuzingatia taratibu kama mnavyoelekezwa za kurejesha fedha hizo kwa wakati ili wanavikundi wengine waweze kunufaika na mikopo hiyo. Wanawake oye! Ndugu wananchi, napenda pia kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa maandamano ya amani mliyofanya na kushiriki kwa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Momba katika kutoa misaada ya kibinadamu kwa wasichana wa shule ya sekondari Mpakani Chapwa, hasa kwa mabinti zetu wanaosoma katika shule hiyo. Na nimeambiwa kuwa katika maadhimisho haya pia kutakuwa na tendo la kutoa mahitaji mbalimbali yaliyochangwa na wanavikundi ambao ni wanufaika wa mikopo kutoka halmashauri na shirika la ADP Mbozi kwa kushirikiana na African Hope Alive Tanzania kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na maalum na kwa wanafunzi wa elimu maalum wanaosoma katika madarasa maalum kutoka shule ya msingi Tunduma, Katete na Chiwezi. Nafahamu fedha mlizochanga mngeweza kufanyia mambo mengine ya ujasiriamali ili muweze kuzidi kukuza mitaji yenu na kumaliza mikopo kwa haraka, lakini mmeona ni vema mkatoa sadaka kwa watoto wenye uhitaji ili nao waweze kunufaika kwa kuiona nguvu ya mwanamke. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awazidishie 7 mara 70 pale mlipopunguza. Kama walezi wa familia na mmeguswa na hili. Mwisho nimalize kwa kuwashukuru wananchi wote na viongozi kwa kujitokeza na kwa kujitolea muda wenu kuhudhuria maadhimisho haya muhimu. Kwa pamoja yanatupa ari ya kuwa pamoja na kuendelea kupambana dhidi ya vitendo vinavyoashiria kumrudisha mwanamke nyuma katika harakati zake kujiletea maendeleo yake na familia yake ili kuleta usawa katika dunia. Ninawashukuru wote kwa kuja na niwatakie siku njema katika kulijenga taifa letu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Asante sana mgeni.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.